Rais mteule Joe Biden aliahidi kwenye kampeni yake kwamba atapanua zaidi huduma za afya, msaada kwa watu maskini wanaofanya kazi na kukuza viwanda vya nishati safi ambavyo vitazalisha mamilioni ya kazi mpya. Wasiwasi wake mkubwa hivi sasa, hata hivyo, ni kushughulikia janga la virusi vya korona ambalo limesababisha vifo zaidi ya 237,000 nchini Marekani, kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins cha Marekani katika kitengo kinachofuatilia kesi za virusi vya korona.
I will spare no effort, none, or any commitment to turn around this pandemic.
Nitajitahidi au kujitolea kukabiliana na janga hili vilivyo.
Biden aliunda kikosi kazi cha kufuatilia janga la virusi vya korona hapo Jumatatu ambacho kinalenga kuongeza upimaji, kuongeza uzalishaji wa vifaa vya kinga kwa wafanyakazi wa huduma ya afya, kutengeneza na kusambaza chanjo. Lakini ili kupitisha ajenda yake, Biden atalazimika kukabiliana na mgawanyiko kati ya vyama viwili vya kisiasa ambao umezidi wakati wa kipindi cha rais anayemaliza muda wake, Rais Donald Trump.
The divisions are deep.
Migawanyiko ni mikubwa. Nina matumaini kwamba tutaendelea na njia ya uponyaji kwa muda.
Healing path over time. It will not happen quickly.
Haitatokea haraka na haitatokea kwa urahisi.
It will not quickly. It will not happen easily.
Biden anaweza kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa mkuu wa Mrepublican kwenye baraza la Senate Mitch McConnell, ambaye atabaki kuwa kiongozi wa walio wengi na kuweka ajenda bungeni ikiwa wa Republican watashinda moja kati ya viti viwili vya Senate vinavyorudiwa katika uchaguzi wa Georgia hapo Januari mwakani.
McConnell could dig his heels in and not allow many
McConnell anaweza kushikilia msimamo yake mikali na kutoruhusu mapendekezo ya mrengo wa kushoto.
Wakati huo Biden anaonekana kama ni hodari katika kupatikana maridhiano, akiwa amewahi kuhudumu kama seneta kwa miongo kadhaa na kama makamu rais wa zamani kwenye utawala wa rais wa zamani Barack Obama. Urafiki wake na McConnell pamoja na wengine utakabiliwa na mtihani mgumu.
He might be able to use that
Anaweza kutumia mtaji huo wa uhusiano ili kujenga miungano isiyowezekana ambayo labda hatujaiona katika miaka 4 iliyopita.
Biden anasisitiza umuhimu wa ushirikiano wa pande mbili ili kufanya kazi kwa faida ya wote.
To make progress, we have to stop
Ili kuleta maendeleo, lazima tuache kuwatendea wapinzani wetu kama adui zetu. Sisi sio maadui, sisi ni Wamarekani.
Lakini kiongozi huyo kutoka chama cha Democratic pia atakabiliwa na shinikizo kutoka kwa waungaji mkono katika chama chake ambao wanataka huduma ya afya inayofadhiliwa na serikali na hatua kali za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wademokratic wengine wa mrengo mkali wa kushoto kama vile mbunge mwanamke wa New York Alexandria Ocasio-Cortez tayari wameelezea kuhadaika kwamba baada ya kuchaguliwa, Wademokratic wenye msimamo wa wastani huwa wanaacha uungaji mkono wao na sababu zinazoendelea wakati wanatafuta mikataba na Warepublican. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.